Kwa Tanzania hii mtu ambaye ni famous sana ni Diamond kuliko hata Samatta.
Naitwa Laiza, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Nia TV? Za size fresh.
Safi, fresh tu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mfaume Vulu.
Hivi kati ya mpira na music ni kitu gani ambacho kinapeperusha bendera ya Tanzania ndani ya nchi na nje ya nchi?
Mimi binafsi ninavyoona mpira.
Kivipi sasa iwe mpira?
Kwa sababu si unaona namna hii, zamani watu walikuwa wanapenda mipira ya nje. Sasa hivi watu wote wanapenda mpira wa ndani, kama hivyo Yanga inafanya vizuri, imeingia nusu fainali. Kwa hiyo mpira mimi naona kuliko hata music. Kwanza music si watu wengine hata hatuelewi ndo nini. Lakini mpira Yanga ikicheza hapo, sasa unaniondoaje kwa mfano? Lazima niangalie Yanga yangu.
Na labda unawashauri nini labda watu wa Yanga, labda wachezaji wa Yanga kwa ujumla?
Wachezaji wa Yanga waendelee kufanya vizuri kama hivyo walivyofanya vizuri, si unaona mji uko kimya, uko shwari. Umeona tumebakia wananchi tu katika nchi yetu.
Na pia hata hao Simba labda unawashauri kitu gani kama jinsi sasa hivi mshabeba kwa mgongoni kwenu, labda mnawaambia kitu gani labda?
Mama mwenyewe anafurahi. Wajipange waige Yanga. Simba wanatakiwa waige Yanga. Waone hamna kelele kelele, sijui maneno maneno. Mpira unachezwa uwanjani kwenye pitch. Sio kuongea ongea afu sijui oh kwa Mkapa atoki mtu, sijui oh sio wa kimataifa. Hamna kelele. Sasa hivi unatakiwa unaonyesha kweli. Mimi nawashauri tu watu waisupport Yanga kama mama hivyo mwenyewe anaipenda mama Yanga anaipenda. Kwa hiyo usipoipenda Yanga utakuwa unaishi una masikitiko tu na majuto kwa kwenye mpira lakini.
Hivi labda ikifungwa Yanga unakuwa unajisikiaje kwa upande wako wewe?
Kwa sababu mpira una mambo matatu: kushinda, kufungwa na kutoa draw. Kwa hiyo ni kawaida tu nitaona. Umeona bwana. Ila sasa ni washauri labda sana Simba wasipende kuendekeza sana mambo ya ushirikina. Mpira uchezwi kwa ushirikina. Wana mambo ya ushirikina. Ushirikina ndo nini?
Ila labda kwa upande wa ushirikina, si mmeshamuona huyu kasema nenda kumtunza naniliu mganga wake kapokea tunzo Dulla Makabila.
Nani? Sasa ukinipeleka kwenye Dula sijui makabila huko leo utanipoteza. Lakini mimi ninachoelewa kwamba mpira kama mpira, mambo ya ushirikina hakuna. So na wameloga uwanjani mbele za watu mchana kweupe katikati ya uwanja, akiwa hawajafika kokote, wameishia robo ile ile. Alafu watu wamepiga mpira, wameenda kuwafunga wa Nigeria kwao. Famasiala.
Ila labda ni mganga wao alikuwa ni mama wao labda.
Mama huyu.
Yani kama anavyosema mama wao, sio kama mama wao labda anavyozungumzia kusema labda rais wetu. Yani mama wao ni mama, kama mimi nimekuwa mama ndo wamekuja kunifanya mganga. Wajamchukua mganga original.
Ndo ninachowaambia kwamba mpira sasa hivi unatakiwa uwekwe kwenye pichi. Usiendekeze mambo ya ushirikina. Ushirikina hausaidii kitu. Cheza mpira pale, umeona, sajili timu. So kila siku wanakuwa na wazee. Umeona Yanga pale. Katoka Kibwana, katoka Juma Shabani kaka Kibwana Shomari. Umeona bwana? No, kaka Dickson Job. Huku katoka Lomalisa namba kacheza Kibwana Shomari. Utafikia hajatoka mtu. Mbungi ile ile. Ukiamua pale kati ukimpanga, ukimweka Ucho, ukimweka Banga la kaka nje. Sasa fundi kama yule MVP unamweka nje kwenye mechi kubwa kama ile. Wewe unafikiri Yanga hiyo Yanga ya kiasi gani? Musonda anatoka huko big score huko Zambia, lakini anakuja mechi kama ile anawekwa nje. Wewe unafikiri Yanga hiyo ya kuichezea chezea? Ushirikina ushirikina tu hao wana mind. Hapo hao wanaona kama walitufunga sie goli mbili zile kwamba labda walituzidi uwezo. Watu walikuwa wana focus mechi za kimataifa. Sasa ubingwa tushachukua. Kwani kwa mtu atuzuia ubingwa? Hamna mtu atuzuia ubingwa.
Nilichogundua labda waliona mtawashusha hadhi mapema, mkasema ngoja watu wa support wafikie hata
Tuwashushe sisi. Washashuka siku nyingi tu mbona.
ndio, si ndio mlisema labda muwape nafasi hata wajipongeze kwa hizo
Manake kama tungewafunga na siku ile ujue tena ingekuwa balaa. Hapo Msimbazi balaa lingekuwepo.
nesi yote wangezimia na wangekufa kabisa.
Sio kuzimia, wangevunja timu sababu mwindi wao yule si unaona sasa hivi mwenyewe anakimbia kimbia tu.
Poa.
Haya, nashukuru. Karibu sana.
Fresh. Asante.
Karibu sana. Karibu uje kununua simu hapa.
Poa.
Haya, karibu.
Poa. Mambo.
Fresh niambie.
Fresh, unaitwa nani?
Mimi naitwa Geoffrey.
Hivi kati ya music na mpira ni kitu gani ambacho kinapeperusha bendera nje ya nchi yetu?
Music.
Kivipi?
Alama kama wasanii akina Diamond nini wanaenda nchi za nje huko kutuwakilisha nini. Yeah.
Kwa hiyo music ndio inafanya vizuri.
Yeah, ndio.
Mambo.
Fresh.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Derek. Derek.
Hivi kati ya music na mpira ni kitu gani ambacho kinapeperusha bendera ya nchi za nje?
Music, music.
Kivipi labda?
For me sababu yani inatumia, yani ndio inasikizwa na watu wengi. I think so sababu ya digital platform nyingi ndio zinatumika kwenye muziki. Mipira utaangalia sana labda kwenye television maybe, labda kwa application chache, ila kwa music ni lazima uangalie hasa kwenye labda kwa Boomplay, another labda kwa media mbalimbali, Wasafi TV nini. Kwa hiyo hii hapo ndio inatumika sana na watu wengi kuliko sport, mipira. Kwa hiyo ndo ninapojua hivyo.
Sasa kama upande ukisema upande wa music, mbona kama mpira ndo unafanya vizuri tofauti na music?
Unafanya vizuri, ila kwa mimi naona ni mziki, sababu mziki wengi ndio huwa ni wanaosikiliza. Unaona mpira yani utaona labda siku ya mechi ni, ila music yani ni utasikiliza yani kwa mudi yako, na wengi huwa ni wasikiza muziki. Lesi hata kwa Tanzania hii mtu ambaye ni famous sana ni Diamond kuliko hata Samatta. Kwa dunia yani hiyo ndio kweli, sababu yale hapo ndio anapeperusha sana bendera ya Tanzania.
Kwa hiyo yani hapo ndo umeniambia kuonekana ni Diamond peke yake ambaye ndo anapeperusha zaidi bendera.
Kwa Tanzania hii sana kuna wasanii wengi, Rayvanny, Harmonize, ila sana ni Diamond kwa asilimia kubwa.
Kwa hiyo wewe huyo ndo anapeperusha bendera na huyo ndo unamkubali.
Wanapeperusha wote nawakubali, wote nawakubali. Na wote ni wapeperusha, ila ambaye yani kidogo ni amepush sana nchi kwa kimiziki. Aliyepush sana ni yeye. Japo wote wanajua na wote nawakubali. Na Diamond ndo
Sasa labda Alikiba ule unamuonaje?
anajua na anapeperusha sana, ila ni ambaye zaidi kwamba ni hata nchi anawakilisha zaidi ni yeye. Japo wote ni wanajua na anapeperusha bendera vizuri.
Kwa hiyo labda unamwambia nini Diamond kwa sasa hivi?
Yani anajua na yani hapo ndo anawakilisha sana nchi vizuri. Hivyo tu.
Haya, poa, fresh.
Asante.